Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, ama baad. Karibuni sana kwenye Dawah Mitaani, kipindi ambacho mnakipenda, na leo mimi ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo pamoja na wenzangu kama Mzee Yusuf tuko katika mji wa Injinia, na leo inshallah tunataka tuingie mtaani kidogo kuweza kuangalia wenyeji wanasemaje kuhusu dawa ambayo tumeendelea nayo hapa. Wengine wao walikuwa hawawezi kufika uwanjani kutokana na kwamba wako kwenye shughuli zao za kila siku. Wamama wako sokoni, kuna wanaume pia wako kwenye mambo yao ya hapa na pale, na tunataka tusikie maoni yao katika yale tuliokuwa tunafundisha. Wana yapi ya kusema au kuna maswali zaidi wangependa kutuuliza, na inshallah biidhnillah tutaweza kuwajibu maswali yao. Na vile vile mkumbuke kwamba kulingana na kanuni za nchi sasa hivi kuna ile sheria wanasema kwamba ya 1.5 meter distance ama social distance. Wanasema kuna ugonjwa wa corona, kwa hivyo kuna kule kukaa umbali wa mita 1.5. Ila ukiingia kwenye matatu, shekhe wangu, ule umbali wa mita 1.5 hauzingatiwi hapo, corona hamna.
Naam. Naam.
Na ukifika nyumbani we na mkeo huwezi kuweka mita 1.5, umbali wa mita 1.5. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba tunakataa kufuata utaratibu, isipokuwa nasi pia Biblia ama kama wao wanavyoifundisha wao inatuambia tutumie akili ipasavyo, tuwe werevu kama nani,
Naam. Kama nyoka.
alafu tuwe wapole kama njiwa. Kwa hivyo inshallah, bila kupoteza muda, tutaandamana na shekhe wangu na tuko na wengine, nafikiri mnawaona hapa. Mnaona huyo ambaye anaitwa nani? Hebu unaitwa nani? Waambie unaitwa nani?
Muhammad Abdallah.
Muhammad Abdallah leo anatubebea vitabu, na tuko na imam wa msikiti wa Tulaga kama unavyomwona hapa, ndiye huyo. Anaitwa nani?
Naitwa Imamu Salim Waweru.
Imam Waweru.
Salim Waweru.
Mashallah. Na vile vile kuna mwingine hapa naye pia ni vizuri ataje jina lake.
Muhammad.
Ana jina moja tu, Muhammad. Haya. Kwa hivyo tuandamane inshallah tuweze kuwasikiliza ndugu zetu kama tulivyowaeleza inshallah. Naam, sasa ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Bernard.
Bernard. Sasa kulingana na vile umesikia mkutano unaendelea huko, na sijui kama umesikia ama umekuja leo.
Sijakuwa karibu.
Sisi ni Waislamu, tuko hapa Injinia kuhubiri Uislamu. Tunafundisha watu kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu, tunasoma katika vitabu, tunauliza maswali na wao wanatuuliza maswali. Kuna chochote unajua labda kuhusu Uislamu kabla sijaendelea?
Bado.
Hujawahi kusikia Uislamu?
Nasikia, nimesikia but sijui.
Sawa. Sasa utasikiliza tu, maana tutafundisha hapo baadaye. Katika hawa labda nani ako na swali? Ndugu yangu uko na swali? Unaitwa nani?
Mi naitwa Simon.
Simon, nilisikiliza mkutano vile ulikuwa unaenda.
Eh.
Aha, alafu ukasikiaje?
Mimi swali ile nataka kuuliza ni vile mnasema Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Yesu kulingana na sisi tunaamini alikuwa ni mtoto wa Mariamu, sio mwana wa Mungu. Kwa sababu Mungu hazai.
Hakuwa mwana.
Qurani inasema, hebu njoo kidogo mwenye Qurani, mpatie shekhe wangu hapa. Sijui kama amebeba miwani. Kwani ulikuwa huji kusoma? Ngoja nikusomee.
Nisamee.
Qurani katika sura ya 112 usikie inavyosema. Shekhe wangu amekataa kubeba miwani, angekusomea ama utasoma?
Ikitoa machozi ndio hivyo hivyo.
Ngoja tusomee sura ya 112 katika aya ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema, Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kwa kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Sasa unasikia ndugu yangu hapa tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja kwanza, na Mwenyezi Mungu huyu mmoja sifa yake ni mwenye kutegemewa na viumbe vyake vyote. Wewe hapo, mimi, huyu, kila mtu, hata wale wadudu, ndege wa angani, hata wadudu wanaotambaa, wote wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Kisha tukaambiwa hakuzaa wala hakuzaliwa, si ni kweli? Kwa hivyo sisi kulingana na Qur'ani, Yesu atakuwa ni nani?
Mtoto wa Mariamu.
Sasa hii ndio maana yake Mungu wetu hazai.
Na Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
alikuwa mtume wa Mungu.
Labda tuangalie kwenye Qur'ani katika sura ya 33, soma aya 40. 33:40 tusikie inasemaje.
Ni vizuri. Ni hapa inasema Muhammadi si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Na huyo sasa alikuwa mtume wa Mungu.
Kwanza wamesikia Qur'ani inasema yeye ni mtume wa nani?
Wa Mungu. Na Yesu alikuwa mtume wa Mungu hata yeye.
Alikuwa ni mtume, na Qur'an ndio inasema, hata Biblia yenyewe inasema.
Lakini nikuulize, nani alikufa kwa sababu ya dhambi zetu?
Sijai kusikia mtu amekufa kwa ajili ya dhambi, isipokuwa Wakristo huwa wanadai. Wakristo huwa wanadai Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zao. Yaani Yesu abebe dhambi, wao wawe safi.
Sisi au zao.
Ah?
Sisi au zao ni dhambi ya nani alikufa?
Wakristo wanasema dhambi za wanadamu. Lakini kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayefia mwingine eti kwa sababu ya dhambi. Kila mmoja anahesabiwa kulingana na matendo yake mwenyewe. Wewe ukifanya dhambi zako utaulizwa wewe kama wewe. Hebu uliza vizuri. Kwanza jina lako kwanza vizuri, tujue jina lako, kisha dini yako, alafu swali.
Mimi sina dini.
Unaitwa nani?
Ni James. Nauliza, Koran na Biblia ni pamoja?
Pamoja kivipi? Fafanua.
Nikisoma Koran na nisome Bible inalingana?
Kuna maneno ambayo ndani ya Qur'ani yanalingana na ya Biblia. Kwa sababu ndani ya Biblia kuna vitabu kama vile kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati, kuna sheria ambazo Musa alipewa ambazo zimenakiliwa pale ndani, ile ya zamani.
Ile ya zamani yote inalingana.
Pia ukija upande wa Injili, Injili kama walivyoandika wale waandishi, pia utakuta kuna maneno ambayo yanaendana na ya Qur'ani. Kwa mfano, Nabii Musa aliambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi.
Tunaweza ingia hapo kidogo.
Karibuni sana msikilize. Ama mnataka kuingia kwenye gari?
Mimi nataka kuwa miongoni
Njoo. Simama tu hapa usikilize. Nataka kusikiliza.
lakini nataka kuwa na hiyo kitu Biblia. Nilikuwa na haraka kidogo. Nataka kwenda Nairobi, nilikuwa nataka Biblia nini? Inaitwa Koran, Koran.
Hii tutakuelekeza kama unaenda Nairobi utapata Nairobi.
So nipatie Koran hata mimi pamoja.
Hizi tunasoma saizi, lakini ukija Nairobi utakufanyia mpango, utakupatia. Kwanza nilikuwa nataka nimjibu huyu swali, alafu dakika moja fanya subra, tutakujibu swali lako. Kwa hivyo ndugu yangu, Qur'ani ni kitabu kinachojitegemea na kimepewa mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naitwa pale. Swahili ni kusema nini?
Biblia, rehema na amani ziwe juu yake. Biblia unayoiona, hii Biblia unayoiona hapa ina vitabu vingi, na Biblia sio moja, kuna Biblia nyingi sana. Kidogo kidogo brother, sawa.
Nikuje kidogo kidogo tu. Acha nikuje kidogo tu. Nakuja hapa.
Haya,
Unaitwa pale.
unasikia ndugu yangu? Kwa hivyo Biblia ina vitabu vingi vya manabii tofauti, lakini hakuna kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alifunua kinaitwa Biblia akampa nabii fulani. Umenielewa mpaka hapo? Kwa mfano, kuna kitabu cha Musa ndani ya Biblia, kuna maneno ya Yesu. Musa na Yesu tofauti yao miaka zaidi ya 2000, si ni kweli?
Naam.
Sasa nani aliunganisha? Sio hoja yetu. Lakini ukiangalia Qur'ani kama kitabu kimoja kimepewa mtume mmoja anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa?
Nimeelewa kidogo lakini sio sana.
Wapi hujaelewa?
Te unasema hiyo unasema Muhammad Ndio alipatiwa nini hii kitabu nasema ilipatiwa. Na sisi hatujui hiyo nini. Nasema kwa Kiswahili ni kusemaji.
Nini hiyo sasa kwa Kiswahili? Ni wapi nimeongea Kiingereza?
Korani nasema hiyo kitabu ilipewa unamuta. Si ni wewe ulisema?
Labda tukusomee katika Qurani 3:3, labda itamsaidia. Maana yeye anajua labda kuna mtume mmoja alipewa kitabu kinaitwa Biblia. Acha tukusomee katika Qurani sura 3 aya 3.
Tunasoma Qur'an 3 aya yake ni ya 3, ili ndugu yetu aweze kuelewa na kujibiwa swali lake lile ambalo ameuliza, anataka kujua ilikuwa kuwaje. Inasema hivi: amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu, na akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batil. Hakika wale waliozikufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
Sasa unasikia Qurani inakubali kwamba zamani, huko zamani Mwenyezi Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Taurati, na tunakwambia alipewa Musa. Tena kuna kitabu kinaitwa Injili alipewa Yesu. Baadaye Mwenyezi Mungu ameteremsha Qurani. Kwa hivyo hivi ni vitabu tofauti tofauti na vimepewa manabii tofauti tofauti. Sawa?
Nimesikia hiyo ni sawa. Lakini Musa aliandika maneno gani? Pale alikuwa kwa mlima. Si ako na nini? Na kitabu mingi.
Musa mlimani alipewa sheria na Mwenyezi Mungu. Mambo ya kuandika vitabu vimeandikwa baada yake. Sababu hata hapa ndani ya Biblia utasikia Musa alikufa, Mungu akamzika, au ni maneno yameandikwa baada yake. Musa hajaandika kitabu hivi kwa mkono wake.
Na sasa tunajua ukweli ni nini. Hapo ndio nashindagwa mimi. Ukweli wa hii wa mambo. Sasa mimi ni mdogo, nimesaliwa nikiambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa dakika mtu tutatolekewa wapi?
Ukweli ni Uislamu. Kwa sababu manabii hao watu unasikia tukizungumzia kuhusu mambo yao, wote walikuwa ni Waislamu na walifundisha Uislamu kwamba usiabudu Mungu mwingine ama miungu isipokuwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wote walifundisha hivyo na huo ndio Uislamu. Kwa hivyo wewe kama ulipelekwa kwingine ukafundishwa mengine, sijui ulibatizwa, sijui ulifanywa nini, hapo walikutoa katika njia sawa sawa. Kwa sababu wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa James. Hebu nikuulize.
Hivi James. Sasa hilo jina James ulipewa wapi?
Mimi si nilipata nikiitishwa James nikizaliwa.
James ni mzungu, wewe ni Mkikuyu.
Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Kuria Ramadhan.
Kuria ni Mkikuyu.
Ndio.
Sina mimi hata ni Mkikuyu.
James ni
Maguka na Masoso ndio waliitwa hiyo majina.
Kwa hiyo wewe ni kupewa, ulipewa tu, ulikuta tu umezaliwa ukapewa jina James.
Je, we
Huyu inaonekana kulingana sana maguka na mashushu, vile mimi nimeelewa.
sio soso, wacha kusema soso.
Wewe umesema masusu, si ni wengi hao masusu?
James ni ya
Hakuna mwanamke anaitwa masusu wala hakuna mwanamke anaitwa James. Kwa hiyo wewe ulizaliwa ukaambiwa unaitwa James na hukujua ni ya nani. Hivyo ndio huyu mwalimu anakuuliza hiyo James ulitoa wapi?
ilikuwa ya Guka.
Oh.
Ilikuwa ya Guka.
Na yeye alibatizwa ndo akapewa jina James, si ni kweli?
Hapo sijui. Hiyo ni miaka ya zamani.
Sasa hivi nikuulize, wewe uenda kanisani? Wewe uenda kanisa?
Hapana.
Wewe unakunywa pombe? Mungu anapenda pombe?
Kuna mahali Korani inaandikwa usikunywe pombe.
Ngoja tukusomee. Mzee karibu sana, kama uko na swali kuwauliza Waislamu, tukusomee hapa tukujibu kwenye maandiko. Msio mnadanganywa huko Waislamu na uwaji, Waislamu ni majambazi, sijui nini.
5:90 Qur'ani inasema hivi.
Hapo ndipo nilikupenda
5:90.
Wewe unasema 9:60,
ukitaja hiyo maandiko.
5:90.
unaongea mambo ya sadaka. Inasema hivi hapa Enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa. Mwenyezi Mungu anasema ulevi ni kazi ya shetani.
Hii kitabu Iliandikwa na Mwenyezi Mungu au ni nani?
Kabla haijaandikwa wameuliza kama Qur'ani inakubali ulevi ama inakataa, si ni kweli?
Wewe uliniambia iliandikwa na wanabii wengi
Hapana, sijasema hivyo mimi.
Umeuliza kama Qurani inakataza.
Tumefika, umeuliza Qur'ani inakataza ulevi, si ndio? Umeuliza swali lako hivyo. Nikakwambia nikusomee katika Qur'ani. Qur'ani imesemaje kuhusu ulevi?
na ukarudisha vizuri, lakini
Imesemaje? Qur'ani imesemaje kuhusu ulevi?
sio mzuri sana eh?
Ni kazi ya nani? Labda huyu ndugu yetu amesikia vizuri. Hivi Qur'ani imesikia ikisomwa?
Nimesikia.
Imesema ulevi ni kazi ya nani?
Shetani.
Tufanye nini?
Tuachane na ulevi.
Ndugu yangu umeelewa?
Nimeelewa lakini
Wacha lakini. Umeelewa? Umeelewa? Sikuulizi kama umeelewa.
sio
Na kuuliza umeelewa hayo tuliyokusomea, umefahamu?
Umefahamu, umeshika vizuri.
Umeshika? Sio umelewa. Kuna kulewa na kuelewa na kuolewa. Tofautisha.
nasema pombe sio mzuri eh? Lakini setani ndiye aliletwa na Mwenyezi Mungu akuje hapa chini kusumbua wanaume wake kama mimi.
Mbona mimi hajanisumbua nikalewa mimi? Kwani wewe ndo unakubali tu kusumbuliwa?
Wewe unasema kulewa tu, mambo ni mengi, sio kulewa.
Sasa wewe, kwa sababu Qur'ani ishakwambia ulevi ni kazi ya shetani, umekubali.
Kulewa nimekubali,
Na ikasema tufanye nini ili tuweze kurehemewa na Mwenyezi Mungu? Tuache ama tuendelee kunywa?
tutaacha tu Mungu akitusaidia.
Sasa ndugu yangu, unaonaje wewe Muislamu? Kwa sababu mmesikiza mafundisho kwa siku nyingi, unaonaje wewe uwe Muislamu uache mambo ya ulevi?
Hiyo ni roho yako, nitasema vile nitaacha.
Unafikiria vile utaacha?
Hiyo ni yangu kiroho.
Haya, anakuwa Muislamu, unaonaje? Sisi tunakukaribisha uwe Muislamu kama Yesu.
Sio saa hii bado.
Bado. Basi tunakaribisha pale kwenye mkutano uje usikilize. Ndugu yangu, upande huu wa pili, unaonaje uwe Muislamu?
Kuwa Muislamu? Mimi hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna dini ile mimi naendanga.
Dini gani?
Na zote zina mwabudu Mungu.
Wewe ni mtu wa dini gani kwani?
Mimi ni mtu wa Catholic.
Wewe ni mtu wa Roman Empire. Wale tunaambiwa walikuwa wanataka kumuua Yesu. Warumi walifanya kazi mbaya sana na walitawala nchi hii vibaya sana. Sasa ndugu yangu, hivi Yesu alikuwa Catholic?
Hapana. Alikuwa wa kanisa zote.
Alikuwa nani? Una andiko lolote Yesu ameingia kanisani?
Yesu alikuwa anaendaga kwa makanisa.
Andiko gani tukusomee labda? Wapi Yesu aliingia kanisani?
Labda siwezi kumbuka, lakini alikuwa anaingia kwa makanisa.
Hebu njoo kidogo na Biblia hapa tumsomee ndugu yetu. Anasema Yesu alikuwa akiingia kanisani. Hebu soma katika kitabu cha Luka 4:16. Tusikize Yesu alikuwa anaenda wapi.
Magdalena ule mu Magidali Friday Saturday na Sunday akithie Saturday.
Inasema hivi 4:16 inasema akaenda Nazareti. Ngoja kidogo, maana upepo nao mwingi kweli. Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Kwa hivyo hapa tunasikia Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi.
Ha?
Sinagogi.
Na sinagogi maana yake nini?
Sisi tunasema kama kanisa.
Nyinyi na nani?
Sisi watu wale wana
Watu wa engineer ama watu wa wapi?
si wa engineer. Wale kama sisi watu wa Catholic.
Watu wa Catholic wanasema ni kanisa. Lakini Biblia inasemaje labda?
Biblia inatupa maana ya sinagogi. Maana
Wacha, si unajua kusoma mwenyewe. Wacha, wewe tusomee hapa.
Acha asome tu, naona.
Sinagogi maana yake ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Yahudi.
Kwa hivyo ukisikia pahali Yesu ameingia sinagogi, unajua ameingia nyumba gani?
Alikuwa anaingia kwa Waislamu.
Si ndio maana tukakwambia Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwani Yesu kwa mfano alikuwa anavaa vipi? Hata zile picha mnaonyesha huko kwa Catholic. Yesu amevaa vaaje?
Alikuwa anavaa tu kama nyinyi.
Na yule Mariamu ameshika mtoto mdogo pale Catholic.
Amevaa nguo za aina gani?
Za white.
Nguo za Kikristo ama za Kiislamu?
Hizo siwezi njua sana.
Maana nyinyi Wakristo tunajua mnavaa, wasichana wenu wanavaa miniskirt, wanavaa blouse mpaka hapa ama suruali jeans hivi kama wewe, na mavazi mengine unakuta mpaka tumbo, unaona kitovu, unaona kiuno, kuna shanga
Saa ingine suruali kama wewe hivi. Na saa ingine unaona sehemu ya mahali maalumu hapa hivi, unaona iko nje.
Unaona kwenye kifua kama amebeba kiasi gani, unaona.
Lakini si wote.
Lakini kulingana na Kiislamu, umewahi kuona mwanamke ambaye ameshika adabu ya Kiislamu anaonesha mwili wake?
Hapana.
Na yule Mariamu ambaye mnaekewa huko kanisani, yule kuna sanamu huko kanisani la Mariamu, amevaa vipi?
Wamevaa poa.
Amemwonyesha sehemu zake?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Kwa hivyo amevaa Kiislamu ama Kikristo?
Hata hiyo ni Kikristo tu.
Ha?
Hata hiyo ni Kikristo.
Mbona
Unajua si wote wanavaanga ati miniskirt ama nini. Si wote. Eh. Eh.
nimesema anashika adabu. Unasikia? Anashika adabu ya dini akafuata vile dini inaamrisha. Labda wacha nizunguke kwa mzee pale kidogo.
Nilikuwa na hoja hata yeye.
Na yeye labda kuna ako na swali ama ako na maoni kidogo. Unaitwaje mzee wangu?
Mimi naitwa Macharia.
Naam. Dini yako?
Mimi ni PCA, Mkristo.
Kristo. Katika mafundisho ambayo tulikuwa tunafundisha hapa barabarani kuhusu dini ya Kiislamu, labda uliyasikia au hukuyasikia?
Nilipitia na nikasikia kiasi kiasi.
Labda hukupata bahati ya kuuliza swali pale. Na hapa sasa tuko wanaume, hakuna wanawake hapa, hakuna kuogopana. Una swali lolote unaweza kuuliza Waislamu labda?
Sina swali lolote isipokuwa nilisikia hiyo mahubiri yenu ni mzuri sana. Mzuri, inashika kabisa.
Ndio. Basi unaonaje wewe Muislamu?
Wacha tuseme ni kama vile tu unajua hata sisi Wakristiano tuko kunao wako wazuri na kunao waendeangi na nini na ile nini inatakikana. Sasa hata Waislamu tunakuta ni binadamu kama sisi tu. Si unaona? Kwa hivyo siwezi sema ati kuna ubaya wote, naweza sema kwa Waislamu tumekaa na wao huko Nairobi na wajua.
Umewahi kuingia msikitini?
Hapana.
Unaonaje nikukaribishe msikitini leo, utembee ukajiangalilie msikiti kuna nini ndani, watu wanaswali vipi?
Sasa hata hakuna haja nikuje huko juu. Najua hiyo ni nyumba ya kuabudu. Na vile naendaga kule naendaga vile niko na imani, najua huko, hata huko ndani mnaomba ile Mungu tunaomba hata sisi.
Mimi sikubaliana na wewe katika hilo, kwa sababu Wakristo wengi ambao tumekuwa tukizungumza nao wanasema Yesu ndiye Mungu, yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Sasa hapo tunachanganyikiwa kidogo. Inakuwaje Mungu mwenyewe afe, badala atusamehe sisi dhambi anajipa taabu mpaka aje apigwe na wanadamu aliyewaumba, wamtundike kwenye mti, wamtemee mate, wamdhihaki, wampige mpaka mshale ama na mkuki kwenye mbavu zake. Haya mambo yote ya nini? Sasa wewe unaamini Yesu ni nani?
Mimi namwamini Yesu ni Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Ni Mungu au ni mwana wa Mungu?
Ni mwana wa Mungu. Lakini tukisoma kabisa tunasikia wote wakiwa watatu ni mmoja.
Watatu nani na nani na nani?
Kuna Mungu, kuna Yesu na kuna Roho. Wakiambatana wao watatu wanakuwa kitu moja. Kwa hivyo mimi nasema Yesu ni mwana wa Mungu na tayari Yesu ni Mungu.
Mungu wangapi? Yeye na babake ni wangapi?
Babake aje?
Si umesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Sasa ukisikia mwana si kuna baba?
Kuna baba.
Sasa baba na mwana ni wangapi?
Mwana si mwana wake wa pekee.
Sasa wewe una watoto?
Mimi niko na watoto.
Kwa mfano mtoto wako wa kwanza yule first born, kabla hajapata wa pili, second na third born, si wewe ulikuwa na mtoto huyu akiwa wa pekee?
Anakuanga wa pekee.
Na huyo mtoto wako na wewe mko mmoja ama wawili?
Lakini tuseme hivi, tukilinganisha mimi na Yesu, hatuwezi linganisha. Juu Yesu hakuzaliwa na mwanaume, lakini mimi nilizaliwa na mwanaume. Yesu aliingia kwa tumbo ya mamake na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hatuwezi lingana na Yesu.
Kwa hivyo mimi naweza sema mimi kwetu ni watano, ni mimi wa kipekee, lakini Yesu ni wa kipekee juu alizaliwa, si mwanaume alikuwa hapo kwa hiyo kitendo, sio Yusufu, alizaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mimi naamini huyo ni Yesu, ni Mungu.
Sasa kati ya, unajua Adam kulingana na maandiko ya Qur'ani na maandiko ya Biblia aliumbwa na Mwenyezi Mungu kupitia udongo. Mwenyezi Mungu akafinyanga finyanga, akatengeneza mwanadamu, akampuliza pumzi ya uhai, akawa kiumbe hai. Kisha kutoka kwa ubavu wa Adam kukatengenezwa mwanamke bila baba, bila mama. Lakini Mungu kwa kuwa ni muumbaji akaumba apendavyo, akamtengeneza mwanamke tena mwenye kufurahisha macho kutoka kwenye ubavu. Kumbe ubavu bila mwanamume, bila mwanamke unaweza kuwa mtu.
Hiyo ni maajabu ya Mungu.
Na ndio sisi tunasema pia Yesu kuzaliwa bila baba ni maajabu ya Mwenyezi Mungu, haimfanyi kuwa Mungu, kwa sababu wakati mimba imebebwa na Mariamu, alibeba mimba tofauti na vile mamako alikubeba au kama vile vile.
Wacha turudi hapa nyuma kidogo. Tukisikia vile tunasomanga, tunasikianga na tunasoma Bwana, yani mwanaume ni ya Mungu, aliumbwa na Mungu.
Biblia.
Lakini mwanamke alitoka kwa mwanaume. Ni kweli. Sasa ndio kunasemekana, hata nilikuwa nataka kuuliza swali. Kwa nini unaomba ukiwa na kofia? Juu kama sisi wa Kristiano tunasemanga kukiwa na kofia unafaa utoe kofia ukienda kwa kuabudu Mungu. Mimi naonanga hata ukiomba unakuwaga na kofia. Nasemekana mwanaume ni ya Mungu na mwanamke ni ya bwanake.
Nini? Labda fafanua kidogo.
Ni wacha tuseme, unajua
Hata usijipe tabu. Andiko ambalo linakwambia wewe usiombe Mungu kama umevaa kofia, nani amefundisha?
ni Yesu.
Wapi Yesu amefundisha?
Ni hawa nini wanafunzi wake, Paulo kwa kitabu cha ni Paulo
Paulo. Huyu anaitwa Paulo. Paulo kwanza si mwanafunzi wa Yesu, na Paulo hajawahi kukutana na Yesu. Paulo ndiye Mkristo wa kwanza kufundisha Ukristo. Yesu ni Muislamu. Na ukiangalia kulingana na kitabu cha Biblia, katika kitabu cha, maana ukiuliza kwa nini tuna nani?
unaabudu na kofia.
Kwa nini tunaabudu na kofia? Ukiangalia hapa katika kitabu cha Walawi, siwe ni Mkristo na unaamini Biblia. Mstari wa 4 inasemaje hapa?
Ataivaa ile kanzu
Takatifu kitani.
takatifu ya kitani.
Kanzu si unajua?
Kanzu si ni kama hii
Kama hii nimevaa eh? Asante.
ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Mwilini mwako. Ndio.
Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Sasa unaona, kulingana na sheria ya Musa na manabii wa zamani wote walikuwa wanafunika vichwa vyao. Walikuwa wanavaa kofia wanapoenda patakatifu pa Bwana. Wanapofanya ibada walikuwa wanafunika kichwa kama sisi Waislamu. Huyu aliyekuja kuambia usifunike kichwa ni Mkristo wa kwanza. Ndio tofauti yetu sisi Waislamu na Wakristo. Nyinyi Wakristo mnaambiwa mfumbe macho. Mkiomba si mnafumba macho?
Nafunga macho.
Yesu aliwahi kufumba macho akiomba?
Hapo siwezi jua.
Acha nikuonyeshe Yohana 17. Acha tukuonyeshe sasa tofauti ya Waislamu na Wakristo kimaandiko. Tukuonyeshe Waislamu vile wanatakiwa kuomba. Ukisoma katika Biblia 17:1 inasema hivi, hebu soma mwenyewe.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Akainua nini?
Macho yake kuelekea mbinguni,
Na wewe ukiomba unafanya nini?
akisema, Baba, sasa ime
Hapa nataka kuonyesha kwamba Yesu wakati anaongea na Mungu anainua macho kuelekea wapi?
mbinguni.
Amefumba macho hapo
Hapana, si anaangalia mbinguni akiomba.
akiomba eh? Sasa wewe kwa nini unafumba macho? Nani alikufundisha ufumbe macho?
Sasa nikwambie kitu. Unaona ile imani Yesu alikuwa nayo? Kama mimi mwanadamu nikuwa hivi tu, nimeumbwa hivi, siwezi pitia hapo.
Kwa nini?
Kwa vile Yesu, tuseme Yesu alizaliwa kama mimi, lakini alikuwa na uwezo mwingine kutoka kwa Mungu, kipawa kingine.
Kuomba kuna uwezo gani zaidi ya vile amefundisha? Kwa sababu pia wanafunzi wake wamemwendea wakamwambia, Bwana tufundishe kusali, na akawafundisha. Kuna pahali aliwaambia msalipo fumbeni macho kwanza.
Hapo siwezi jua. Juu hii kitabu, hii Biblia huwezi ati ujue yote.
Nani? Mimi naijua yote. Wewe kwa nini usijue wakati wewe ni Mkristo? Mimi naijua yote.
Toka mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Unaijua yote.
Naijua yote.
Eh? Sasa tuseme hivi, naona kama mimi wakati mwingine siwezi ati hii nasomanga part time.
Naam.
Sasa kama nikienda kwa nyumba nachukua ni mistari mbili.
Labda nikuulize wewe hii
Sasa wewe hii ni kazi wewe umeibeba kama kazi. Unaona? Lazima
sio kama kazi, ni kutafuta elimu, kutaka kujua Mungu.
ndio hiyo. Sasa unaona mimi nafaidika kwa wewe. Juu tayari umepitia hii kitu. Ukiamka asubuhi unachukua. Unaona hiyo ndio yani nini yako.
Maisha yangu.
Yeah, si ndio hiyo?
Mimi na maisha yangu pia na shughuli zangu za hapa na pale, kulisha watoto wangu. Lakini wakati wangu na mimi natenga kusoma maandiko niyafahamu vizuri. Nasoma Qur'an yote naimaliza. Nasoma Biblia yote naimaliza. Kuna kitabu cha Wahindi kinaitwa Bhagavad Gita pia nakisoma nakimaliza. Unaona? Na vitabu vingine, kwa sababu usisubiri tu kuambiwa katiba ya Kenya inasema kifungu hivi na hivi na hivi na hivi wakati wewe mwenyewe hujasoma. Kibaki alisema, rais mstaafu, kabla hatujapiga kura ya ile katiba ya zamani, watu wajisomee, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa kwa nini usijisomee Biblia?
Sasa nikuambie kitu kingine. Hii Biblia kama hii verse moja nimesoma inaweza beba maneno ya vitabu kama hizi 100. Hiyo verse moja. Kwa hivyo hata kama umesoma yote, hata wewe kutoka mwanzo mpaka mwisho, vile wewe unashika sio vile mimi nashika. Si, naelewa, si ndio?
Unaelewa tofauti na mimi?
Si inakuwa tofauti kuelewa.
Amri ya kwanza Musa aliambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi, Mungu mmoja. Hapo unaelewaje wewe?
Hiyo ni kweli, huwezi ati ukuwe na Mungu mwingine. Tunajua huyo Mungu tu.
Na sasa hivi umesema Mungu ana mtoto.
Mungu ako na mtoto wake wa pekee Yesu.
Hivi Yesu anastahili kuabudiwa?
Kabisa. Namwabudu kabisa.
Alafu naye Baba pia abudiwe?
Ni kabisa.
Uone hapo ile amri ya Mungu ya kwanza umevunja, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sasa tunasomanga kulisemeka Biblia imeandikwa hakuna mtu ataona Mungu bila kupitia kwa Yesu.
Mimi nauliza amri ya, sikiza, sheria ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hivyo lazima tumuone. Ila mimi.
Lakini wewe una Mungu mwingine mtoto, na unasema anastahili pia kuabudiwa pamoja na huyo Baba pia ambaye unasema ni Mungu mwenyewe. Sasa hapo naabudu wawili. Huoni umevunja sheria ya Mwenyezi Mungu?
Sasa tukirudi hata kwa Biblia hata hii mtu kama huyu alikuwa anabatiza watu Yohana, ye mwenyewe alisema kuna mwingine anakuja ambaye ile nini sado zake.
Siwezi, sina hata nani uwezo wa kubeba. Lakini Yohana alisema aabudiwe.
Yohana alisema abudiwe.
Wapi? Wapi Yohana alisema watu waabudu Yesu?
Hapo alikuwa anabatiza watu. Alisema kunaye atakunja mwenye hizi sado zake siwezi hata kubemba, na huyo ndiye atakuwa anabatiza nalo na Roho.
Na Roho.
Kwa hivyo kama sisi
Swali langu hujaelewa bado.
sema
Huyu Yesu anastahili kuabudiwa? Na kama anastahili kuabudiwa, wapi andiko inaamrisha watu kumwabudu Yesu waache Mungu?
sasa tukienda kwa New Testament, kuna hii Biblia si ni mbili, kuna Old na New. Ile maneno yote ya Old Testament ni kama tunaenda tukiachana nayo, tunakuja kwa New Testament.
Yesu alipokuja anasema hajakuja kubadilisha sheria ya Musa. Na wakati alikuwa anaulizwa maswali na Wayahudi na Wafarisayo na waandishi na wakuu wa makuhani, alikuwa anawarudisha katika vitabu vya zamani.
Alikuja kuongezea tena.
Sasa wewe ndugu yangu unakuja kuniambia ni kama mmeacha mambo ya zamani. Yesu mwenyewe alikuwa ameshika na anafundisha. Uone hapo umepotea.
Hatuja tu, si ati ni kuacha hivyo. Tunaambatana sasa na ile kutoka pale Yesu alikuja, vile alikuja akafunza, sasa tunaambatana na hiyo maneno.
Yesu kwa mfano alipoulizwa ipi amri ya kwanza kabisa, unajua si tumeona kule Musa anaambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi. Yesu alipokuja anaulizwa na mmoja wapo katika waandishi, anaulizwa katika amri zote ni gani iliyo ya kwanza. Si unaona hapa, hebu tusomee usikie katika Marko 12 mstari wa 28.
Na mmoja wapo wa waandishi akafika
Akasikia
akawasikia
ukisemezana naye,
wakisemezana naye,
tambua
akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
vema, ndio
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
ile ya kwanza, ndio
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako. Unaona sasa, kulingana na Yesu, Yesu anawafundisha watu Bwana Mungu wetu, Bwana ni ngapi?
Mmoja.
Lakini wewe sasa ukasema 1 + 1 ukaongeza na Yesu ndani. Uone Yesu mwenyewe hapa anakuruka.
Sasa iko hapa. Mungu alisema huyu ni mwana wangu wa pekee,
Mwabuduni.
si ndio? Lazima
Ah? Aabudiwe. Andiko.
andiko siwezi kumbuka, lakini kuna
Ndugu yangu, unamsikia huyu?
We ndugu yangu, hiyo maneno iko nini New Testament. Huyu anajua. Lakini we tulisema we ni mwalimu. Na sisi ni kufundisha unatufundisha.
Sawa.
Hawezi jua yote.
Sasa wacha nimfundishe.
Lakini
Mimi nimekubaliana na wewe. Wacha leo nikubali kuwa mwalimu nimfundishe huyu. Kwa sababu unaposema kwamba Mungu alisema huyu ni mwanangu na unasema huna andiko, andiko ambalo Wakristo wengi wanatumia ni katika Mathayo 3:16. Inasema hivi, 3:16 Mathayo inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu
mama hapo alipatizwa na nani?
na Yohana.
Na wewe ulijua alisema Yohana Baptist.
Lakini ndo nikamuuliza, Yohana aliambia watu wamwabudu Yesu?
si ndio?
Si ukiona mtu
Ukisema ndio, unatoa andiko.
Alisema
hapana,
Kwa sababu manabii wote walikuwa wamekuja na ujumbe mmoja tu, msiwe na miungu mingine ila Mwenyezi Mungu peke yake. Msiabudu masanamu, msiabudu wanadamu, msiabudu chochote. Hebu leta Qur'ani. Nifungulie katika 3:64 Qur'ani. Unasikia ndugu yangu? Wacha tumalize ile andiko. Ambayo nasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hapa haijasema sauti ya Mungu. Tunaambiwa sauti tu imetoka mbinguni imesema huyu ni mwanangu. Haijasema pia ni Yesu, kwa sababu tunaambiwa hapa roho pia, tunaambiwa roho pia ameshuka.
penda sana.
Unasikia? Kwa mfano mbingu zimefunguka, alafu umeona hii Biblia imeanza kushuka namna hii. Usikie huyu ni mwanangu. Tutajuaje ni hii Biblia ndio imeitwa mwana au ni nani ameitwa mwana? Kwa hivyo usiongeze maneno katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hii nasema hiyo
Sasa sikiliza Qur'an inavyosema katika Qur'an sura ya 3 aya 64.
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Nyinyi sasa. Ndio. Ndio.
Inaendelea inasema, wala
Tusimshiriki.
tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka, yani wakikataa, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Unaona sasa? Qur'ani inasema tuambie nyinyi watu wa kitabu, kitabu hiki mlipewa kitabu mkakusanya mkaweka pamoja. Kuna kitabu, subiri kidogo.
hata kuna hii fake.
Kuna kitabu cha Torati, kuna kitabu cha Injili. Wale waliopewa vitabu hivi tunaambiwa katika Qur'ani sisi Waislamu tuwaite nyinyi sasa. Njooni katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi na baina yenu. Kwanza tusimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Qur'ani inarudia sana mambo haya. Akuabudiwa ni huyu mmoja. Na tusiwafanye wengine baadhi yetu sisi kwamba ni miungu tukawaabudu. Kama vile mnachukua mtu anaitwa Yesu mnasema tumwabudu. Qur'ani imesema tuwakataze. Unaona? Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Wakati unapomwomba Mwenyezi Mungu usianze kuongeza miungu wengine hapo katikati.
Enda direct kwa Mwenyezi Mungu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na miungu wengine. Ndukanagie na Ngai ũngĩ tiga niĩ, ndukanahoe mĩhianano, ũhoe ũ Ngai mwene hinya wothe, Mwenyezi Mungu peke yake. Unaona? Kwa hivyo sisi kazi yetu ni hiyo. Ukiendelea kushikilia kwamba Yesu ni Mungu na Qur'an imekukataza, hapa Mwenyezi Mungu anasema wakikengeuka nyinyi sasa mkikataa kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu, sisi tuachane na nyinyi, tuseme sisi tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, lakini tumewafikishia.
Hapo ni ukweli kabisa.
Wewe unasemaje?
Sasa
Utaendelea kusema Yesu ni Mungu ama utaabudu Mungu aliyemtuma Yesu?
nitamwabudu Yesu hata Mungu, wote wawili.
Wote wawili. Ubarikiwe sana kama ndo kubarikiwa na kama ndo laana pia na ikushukie. Kwa hivyo ndugu yangu, sisi mimi nimemalizana na wewe kwanza. Ngoja kwanza nimsikilize mwingine pale.
Usiombee mtu ubaya.
Mwenyezi Mungu anasema laana ya Mwenyezi Mungu na iwe juu ya wale wenye kupinga, ambao unawafikishia sio mimi, ni laana ya Mungu.
No sio wewe.
Ukikataa kumfuata Mwenyezi Mungu na maamrisho yake, laana yake itakushukia. Maana ukisoma hata katika kitabu cha nani, Kumbukumbu la Taurati 11:16, Sikiliza kitabu chenu hichi. Maana wanasema tunafundisha kitabu chenu 11:16, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati. Nafikiri utasoma mwenyewe inasema nini. Hebu sikiliza kwanza hapo. Soma.
16. Ituzeni, ituzeni nafsi zenu,
Lakini ngoja kwanza, wacha tuanze na ama usome hiyo alafu tuende hiyo sasa. Anza 16.
jituzeni nafsi zenu mioyo. Jituzeni nafsi zenu,
Inasema jitunzeni. Uko wapi wewe?
mioyo yenu,
16 hapa eh? Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikawadanganya mkageukia nini
ukageukia kutumikia miungu mingine na kuiabudu.
na kutumikia. Haya, twende 26 hapa.
Angalieni, angalieni, na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapo yasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu
Na niwaagizayo.
niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu mukikengeuka katika njia niwaagizazo leo.
Tunasikia laana ni pale ambapo mtakengeuka na kufuata njia zingine ambazo Mungu hajafanya nini.
Hanjasema
Na Qur'ani imesema nyinyi mkikengeuka mkakataa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, sisi Waislamu tuseme sisi tumenyenyekea wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema iwapo tafuata vile tumekufundisha sisi kulingana na Qur'an na Biblia, maneno ya Yesu mwenyewe ya kwamba tusiabudu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu, hapo unapata baraka. Na wewe mkasema utaendelea kuabudu wawili, na Mungu anasema tazama, leo naweka baraka mbele yenu na laana mbele yenu. Baraka ni pale mtashika amri zangu na kuzifuata, na laana ni pale mtakengeuka. Sasa wewe umekengeuka, ndio nikasema laana ya Mungu itafanya nini?
itanifuata
Sasa ni wewe sasa usikubali kufuatwa na laana ya Mungu, silimu, salimisha nafsi yako. Wacha nimsikilize mwingine hapa wa mwisho.
Tumeshukuru.
Twende kwa kina mama.
Tumeshukuru.
Asante. Asante sana. Bado kuna swali?
Nyinyi Yesu mnatabua kama nani
Qur'ani 61:6 nasema Yesu anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nabii wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli peke yao.
peke yao?
Ndio.
Na Muhammad ni nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote kwa mujibu wa Qur'ani 7 aya 158. Asante.
Lakini sio wale wataita mwana wa Mungu. Ati nitasamehe wale tu wananijua tu. Hiyo ni Biblia inasema hivyo. Korani inasema.
Wewe unatakiwa usilimu ndugu yangu, achana na pombe. Nataka usio unalewa.
Asante, asante.
Na.
Mimi niko na swali.
Ndio.
Nitawasamehe wale wana.
Kwanza jina lako kwanza.
Mimi naitwa John Shege.
Mkristo ama Muislamu?
Hamna pale niko.
Hauna dini.
Sina dini mimi. Swali la kwanza. Kulingana vile nimesikiza mkihubiri, mnasema Adam
Naomba Sheikh Yusuf njoo jibu hili swali.
alikuwa, mnasema Adam alikuwa wa kwanza kuumbwa.
Naam.
Adam ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa.
Ndio.
Na akafanikiwa kupata watoto wawili pale mwanzoni,
Ndio. Naam.
Kaini na Abel.
Ndio.
Ikawadia wakati ukafika, Kaini akamuua Abel,
Naam.
na Kaini akafukuzwa kwa sheria na amri ya Mungu atoke pale nyumbani mwao aishie mji wa Nobu.
Ndio.
Na kule alipoenda au akiondoka nyumbani kwao, aliacha familia ya watu wangapi?
Naam. Ah. Sasa kulingana na kitabu kile ambacho tunakiita Mwanzo, wanadamu wakati huo walikuwa wanne. Walikuwa wangapi?
Wanne.
Wanne. Kwa hiyo ni baba, watoto wawili na mama, hao ndio walikuwa.
Na juu pale alipomuua ndugu yake, maana yake ikasema aliacha baba na mama.
Ndio tunakuja hapo. Ndio.
Na kule alipohamia.
Sasa walibaki watatu, si baba na mama, walibaki watatu, yeye na baba na mama. Akafukuzwa sasa, ndiye akatoka machoni pa Bwana. Ndio, swali yako.
Na kule alipohamia sasa, alifika pale na akaoa kule.
Ndio.
Alioa kwa jamii gani? Kama Adam ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa.
Aha, kwa hiyo sasa wanataka kutuonyesha kwamba Biblia inaongea kwamba kulikuwa na wanadamu wengine.
Ndio ni mimi nimekuuliza swali.
Sisi Qur'ani imetufundisha hivi kwamba Adamu ndio kiumbe cha kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Hata Biblia ni hivyo hivyo imefundisha kwamba Adamu ndio kiumbe cha kwanza kuumbwa na Mungu. Sasa hata hilo swali wewe unauliza kwamba alienda sehemu ya Nodi kuoa mke mwingine, ndio unauliza kwamba huyo mke alitoa wapi?
Ndio nauliza sasa, Hawa alienda kule akaoa, walikuwa jamii gani kama Adam na Eve ndio walikuwa wa kwanza?
Aha. Kwanza ujue Adamu watoto ambao walikuweko walikuwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Vita ungejua kwanza vita vya Abeli zitokana wapi? Biblia inatuambia ni mambo ya kutoa kafara. Lakini sasa tukiangalia Abeli Kaini hakufukuzwa wakati huo huo tu vile aliambiwa na Mungu akaondoka. Sasa hiyo alikaa miaka nyingi tu. Katika hiyo miaka nyingi Biblia ielezee kwamba Adamu alizaa watoto wengine ili watawanyike katika ardhi, lakini katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Adamu alikuwa na watoto wengine. Kwa hiyo nchi ya Nodi ni katikati, ni kusini mwa Edeni, ambayo Edeni ndio bustani ya Mungu. Tukija katika Edeni kulingana na Qur'ani, Edeni sio hapa, Edeni ni mbinguni. Kwa hiyo ukituambia nchi kaskazini ya Nord ya Edeni, bimaana kibibilia itakuwa ni Iraki. Kwa hiyo sasa hiyo nchi haiwezi kuwa bila nchi, ni watu. Na hawa watu inaonekana Adamu watoto wake walianza kuoana wao kwa wao wakitawanyikaga kabla hawajaumbwa wanadamu wengine.
Swali ni hili.
Naam.
Kunako mahali specifically Biblia au Quran imekut Kain alichukua muda kiasi fulani kabla hajaondoka pale mwao nyumbani akielekea mji wa Nodu?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo it's your just psychological study.
Ndio, kwani wewe na baba yako mmeachana kwa umri gani?
Mimi umri tumeachana na baba. Pale mimi nauliza swali kuhusu vile Mungu alivyo muamurisha Kain, sasa ondoka.
Ndio sasa tunakuja hapo. Sasa wewe usimpangie Mungu, ngoja kwanza.
Ikasema aliondoka.
Ngoja kwanza, usimpangie Mungu huyu mtu akae muda gani na aondoke muda gani, na wakati wewe mwenyewe hukuweko ni kitabu nasoma.
Kwa hivyo hata wewe nikubahatisha, eh?
Kwa hiyo sio kubahatisha, si imeandikwa kwamba Mungu anapolifanya jambo wewe huwezi kumpa. Naam.
Alafu kitu kingine huyu, ngoja kidogo.
Swali nauliza hivi.
Kitu kingine huyu ndiye anatakiwa atuambie, huyu ndugu yetu, sababu yeye ndio yani okay, haamini Biblia, haamini Qur'ani. Sasa Waislamu tunavyokuja sasa hizi mada iliyokuwepo hapa tunaongea kuhusu Uislamu. Lakini mambo ya huyu bwana ilichukua muda gani kutoka pale alipofukuzwa mpaka kuoa? Sasa itabidi utuambie mpaka alikuwa ametembea kilomita ngapi? Yaani yaandikwe yote kwenye kitabu.
Hebu ngoja kwanza mwalimu.
Vitabu vya Mungu huwa haviendi hivyo.
Mwalimu, hebu ngoja kwanza. Yaani huyu haamini Qur'an, haamini Biblia.
Huyu hana dini yoyote. Sasa huyu kumsaidia ni aache kuuliza mambo ya Kaini, kwanza atake kujua Uislamu ni kitu gani. Na kwa sababu pia muda nao umeenda, tunamkaribisha kwenye mhadhara wetu aje asikilize.
Ah, ndugu yangu ngoja kwanza, hebu.
Mimi niko na swali halijajibika. Niko na swali halijajibika.
Wewe una dini.
Niko hivi.
Ngoja kwanza.
Wewe ulikosaliwa, ulisaliwa ukafaliwa, ukajua kufaa maana ya kufaa.
Hebu jibu swali. Jibu swali kwanza. Asanti.
Ndio sababu mimi siko kwa dini, siko kwa Uislamu, na ndio sababu natafuta njia nijue nitakuwa kwa mwelekeo gani. Ndio sababu nakuja kuuliza lile swali, nisije nikaingia kabla sijafahamu au kujua kwenye mimi naelekea.
Sasa hilo swali halitakusaidia. Ungeuliza njia, ungeuliza njia gani nzuri ya kufuata, lakini unatuuliza maswala alienda kuoa nani? Wewe hiyo itakusaidia nini?
Ndio na sababu nauliza,
Nakuuliza wewe, hiyo Kaini alioa, wewe inakusaidia nini katika Hey, ndio.
ako na usao? Jacob wako ako na usao?
Naam. Ndio.
Wewe ni wa usao gani?
Nani mimi?
Pale.
Mimi nimeumbwa na kulingana na Adamu na Hawa. Uzao nimetoka kwa uzao baba yangu. Kwa hiyo nikifuata nitafuata mila ya Nabii Ibrahimu.
According to your genealogy.
Subiri, tunakujibu. Usinipangie kujibu eh. Mimi ndio nakujibu. Tukija katika maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu anatufundisha tuwe na mila ya Ibrahimu ambaye ndiye alikuwa baba wa kiroho kwetu sisi. Kwa hiyo mimi niko kwa mila ya Ibrahimu ambaye Ibrahimu hakuwa Mkikuyu, hakuwa Myahudi, hakuwa Mkamba wala hakuwa Mdigo. Yeye ni mila ambayo mila hiyo ni ya Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu anasema hakuna mila nyingine isipokuwa dini ya Kiislamu. Wewe unasemaje?
Mimi nasema hivi, ningetaka kujijua mimi mwenyewe kama vile wewe unajijua wewe mwenyewe na mwalimu mwenyewe alikufundisha ukaweza kujua na kuelewa na kufahamu wewe ni wa ukoo gani, under which genealogy wewe umetoka. Kama vile yule ndugu alikuwa ameuliza swali kuhusu Yesu, na mimi nikiangalia maneno ya Yesu, hiyo swali siwezi uliza vyenye alikuwa anauliza, kwa sababu mimi nakuta Quran inasema, Biblia inasema, inaambatana.
Wewe unafuata kitabu gani?
With no genealogy, with no genealogy.
Wewe unafuata kitabu gani?
What is meant by this term, with no genealogy?
Wewe unafuata kitabu gani?
Mimi ndio sababu sasa niko kwa study.
Wewe sio ndio sababu unafuata kitabu gani?
Niko kwa study nikichunguza ni gani nitafuata.
Kwa hiyo huna kitabu unafuata.
Hamna.
Kwa nini umeuliza swali kwa kitabu uko kwa history?
I'm just under history. Yeah.
Sasa sisi tunataka tukuonyeshe njia kwamba Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, ukifuata utayajua hayo mengine.
Na ndio sababu nikaja kuuliza swali,
Ungetuuliza swali la Kiislamu, nyinyi Waislamu mnasemaje? Wewe unatuuliza mambo ya Kaini ambaye alikufa kitambo, na hiyo Kaini kwetu sisi haina faida yoyote.
kwangu itakuwa na faida. Kwa sababu lazima nijue my genealogy. Kama vile tukifuata Biblia inasema Jesus with no genealogy, hakuwa na baba. Kwa hivyo ikifikia pale mimi nasimama na siwezi kuuliza swali.
Oh, kwa hiyo wewe kwanza haujui ni mlango gani wewe unafuata mpaka sasa hivi.
Kama ile swali ulikuwa unauliza jana. Ndio nafuata sasa kuchunguza sasa nijue niko na mwelekeo gani.
Ndio haujajua mpaka sasa hivi ni mlango gani wewe unafuata.
Sijajua.
Kwa hiyo wewe upo upo tu.
Mimi niko tu mradi
Una miaka kama ngapi hivi?
50 na kitu.
50 na kitu. Na unatarajia katika hiyo kufuata na kutafutilia kwa Kaini unaweza pata haki.
Nitapata haki kwa sababu wenye walipata mwaka wa kwanza na atakaye kuja kupata mwaka wa mwisho watakuwa kwa kiwango moja juu wote wamejua.
Unajua haki ni gani?
Haki ni kufahamu na kuelewa.
Haki ni gani? Unajua maana yake?
Mimi ni uhai wa milele.
Sasa wewe kama hakuna mambo ya haki ati uhai wa milele. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, katika haki kulete haki ameteremsha hii Qur'ani. Hebu ngoja nikusomee, njoo nifungulie hapa. Tukusomee ndio ujue haki ni gani. Wewe unatafuta haki na haki iko hapa imekujia, bado unatafuta.
Ndio natafuta kwenu sasa. Sababu kwa Wakristo naenda nikitafuta pole pole.
Ehe, sasa si ndio? Kumbe unajua eh?
Sijafikia hata 50 basi.
Wewe ngoja fungua hapa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu tukuachie Qur'ani
Na muniachie Korani kama mna tayari. Nataka kufanya study kidogo. Juu mimi najua mtarudi makwenu mimi.
eh? Tutarudi
Yeah.
inasema hivi katika Qur'ani 17:105, tumuonyeshe ndugu yetu haki, kwa sababu haki ishakuja, yeye yuko kando kando anasoma mambo ya anataka kujua mambo ya Kaini. Sikiliza hapa eh. Mwenyezi Mungu anasema hivi, kwa ajili ya kuleta haki duniani ulimwenguni, ndiyo maana tumeteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka, na hatukukuleta ila uwe muonyaji na wa kutoa habari njema na uwe muonyaji. Yaani Muhammad kaletwa na Mwenyezi Mungu na hichi kitabu chenye haki, maisha yako yote yenye haki ambayo utayafuata katika Qur'ani, na mtume ameambiwa yeye awe anaamurisha mema na anakatazana mabaya. Kwa hiyo ukitafuta haki utaipata katika kitabu cha Qur'ani.
Mohamed alikuwa na wazazi?
Naam.
Ako na wao?
Sasa hivi
Alikuwa na wazazi Muhammad.
alikuwa na wazazi, baba na mama.
Alikuwa na baba na mama.
Ndio.
Yesu alikuwa na baba na mama?
Yesu alikuwa na mama peke yake.
Hakuwa na baba. Kwa hivyo kimungu sasa, tuingie kimungu sasa. Ni nani pale anaonekana amesaliwa kibinadamu?
Wote ni kibinadamu. Hapo natakiwa ujue kwamba maumbile ya Mwenyezi Mungu si vile wewe unataka. Ukianza kuuliza hivyo, Adam baba yake nani?
Adam ni kubwa aliubwa.
Aliumbwa eh?
Aliumbwa na nani?
Na Mungu mwenyewe
Alikuwa na damu huyo Adamu?
alikuwa na damu, sababu aliwekwa uwezo wote uko na Mungu. Sasa Mungu ako na haki ya kuweka kila kitu.
Asanti. Na Hawa mama yake nani?
Nani?
Eve.
Hana mama.
Hana mama eh? Kwa hiyo pia bado ni mwanadamu.
Yeye ni mwanadamu.
Asanti. Kwa hiyo wanadamu, huyo Yesu huyo aliyezaliwa na nani?
Yesu kuzaliwa ni hapana, alipitia kwa uwezo wa uzao wa Maria.
Kwani kupita aliingia na kutoka?
Kuzaliwa maana yake alikuwa na baba, na Yesu with no genealogy.
Nakuuliza hivi wewe na Biblia gani kweli?
Kama alisaliwa baba yake alikuwa nani? Kama alisaliwa na Mariamu.
Wewe ndio nakuuliza hivi, wewe na Biblia nani kweli?
Ndio nachunguza sasa.
Unachunguza eh?
Na ndio sababu nikakuuliza
Sasa unamkataza mwenzako amekwambia alizaliwa na Mariamu. Mariamu kwani wakati alikuwa anabeba mimba, mwisho wa mimba alifanya nini?
maana ya kuzaa ni nini?
Ni kuzaa kitoto kitoke tumboni kije duniani.
Mwanzo wa mtoto ni nini?
Nini? Mwanzo wa mtoto. Sasa hapo ngoja sasa tukueleze mwanzo wa mtoto ni kufanyaje. Wapi kitabu cha Biblia? Wewe unasema ati Yesu yani hakuzaliwa. Kazaliwa.
Mwanzo wa mtoto, you have to conceive from where?
Subiri, ngoja usikie.
From who?
Sasa kumbe wewe ni mzuri hivi. Huyu ni mzuri. Ni vile tu ajielewi. Yaani yeye hata ajue wa mlango gani, hata ajue anafuata nini mpaka sasa hivi. Hii ni hatari sana. Tukisoma Luka 1:26, sikiliza sasa, wewe unauliza ati ilikuwaje? Sio sisi, wale walikuweko waliandika. Inasema hivi, 1:26 inasema mwezi wa sita malaika alitumwa, Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti.
Kweli kabisa.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbale ya Daudi, na jina lake bikira huyo aliitwa huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno haya yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Mariamu alipata neema kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hiyo neema ni nini?
Hiyo ni kubarikiwa?
Alibarikiwa nini? Shamba.
Hapana, alibarikiwa ule uwezo wa Yesu kupitia ndani ya tumbo mwake sasa.
Alibarikiwa nini? Alibarikiwa nini kwanza? Sio uwezo, alibarikiwa nini? Hiyo neema ni nini?
Neema. Neema.
Nakuuliza hiyo neema nini?
Hiyo ni message.
Ni message eh?
Yes.
Sasa sikiliza sasa. Salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba. Mimba ukaa wapi?
Hiyo kila mtu uelewa ndani ya tumbo, kwa tumbo mwake sasa.
Ndio nataka ule wajibu hao wasikie. Kwa tumboni eh? Hiyo mimba huwa nini baadaye?
Mtoto
Huyo mtoto ndio nani?
ndiye Yesu sasa.
Alafu mtoto akiwa tumboni mwisho inakuwaje?
Kusaliwa tu
Kumbe Yesu kazaliwa na nani?
na Mariamu.
Haya, swali lingine.
Swali iko hivi pale, there is a lot of contradiction. Swali ni hili, maana yake baba yake kusema ni nani?
Sio lazima kila mtoto awe na baba, sio lazima.
Kuna mtoto bila baba?
Sio Mungu, Adam babake nani?
Adam kubwa, na hapa sio Yesu ati aliubwa.
Kwani watoto wanaumbwa tumboni ama waumbwi? Hao watoto wakiwa tumboni wanaumbwa ama hawaumbwi?
Swali ni hii, swali ni hii, mama yake ndiye anaubwa.
Nakuuliza, ukiwa tumboni.
Kama ni kuubwa, tunaubwa ndani ya tumbo, there could be no need of confusing. Maana ya baba na mama si ni kuzaa.
Mimi nimekuuliza hivi.
Nguvu ya baba haingekuwa na maana kwa mama, si ndio?
Wewe uko na mke?
Lazima tupatane na yeye ili mtoto apatikane, si ndio?
Asanti, uko na mtoto? Huyo mtoto alitoka wapi?
Uwezo wangu na mama yake,
Hayo maji ulitoa wapi?
hiyo ni that is natural.
Natural ndio ilitoka wapi?
Uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu, wa Mungu.
Ulijipa wewe mwenyewe? Uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo maji Mungu akakusaidia kuweka wapi?
Sio mimi niliweka, ni uwezo wake pia.
Haya, kumbe ni uwezo wa Mungu eh? Hayo maji yakaenda kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama. Sikiza vile Yesu anasema. 19:19 Mathayo.
Mimi nitakukuta kule.
Wapi?
Kule kwenu.
Unaanza kuhepa eh? Ngoja njoo, alafu uji maswa uji ikifika jioni unahepa.
Hapana, kule kwenu.
Sikiza hapa.
Niepe nini?
Sikiza, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Aliwaumba wapi?
Mtu mume na mtu mke, lakini hapa mimi siko pale na sina argument. Swali ni hili, baba yake Yesu alikuwa na Muhammad.
Mtoto
Umeniambia ako na baba yake, ako na mama yake Muhammad, lakini Yesu pale tunaona kuna uwezo zaidi umepitia kwa Yesu kuliko Muhammad.
huyo
Pale ndio nataka juu wahubiri wengi niko na wao wamenifundisha hivi.
nimekuuliza hivi wewe, mimi nimekuuliza hivi, Mariamu baba yake nani?
Ehe. Mariamu, sijaenda through history.
Unamjua? Ah, kumbe hujui eh? Na huyu Eve ama Hawa baba yake nani?
Kubwa.
Baba yake nani?
Yeye ni kubwa aliubwa.
Na nani?
Yule ni kubwa na mkono wa Mungu.
Kutokea wapi?
Hakupitia tumbo ya mama fulani.
Kutokea wapi?
Mungu akauchukua mchanga, akauda matope,
Adamu, Hawa kuumbwa kwa matope.
akamuumba Adam.
Nimekuuliza Hawa.
Unauliza Adam, Hawa alitolewa kwa bafu ya Adam.
Kwa hiyo mwanaume alizaa mwanamke kupitia ubavu wa kushoto.
Sio kuzaa.
Nikufanyaje?
Hiyo ilikuwa ni major operation ya Mungu mwenyewe.
Major operation. Kulipofanya operation alitoa nini?
Alitoa bafu
Alitoa mbavu. Hiyo mbavu ikatengenezwa nani?
Hawa
Hawa. Kwa hiyo huyo Hawa akawa mwanaume au mwanamke?
mwanamke
Huyo ni mwanadamu wangapi?
wa pili huyo sasa.
Wa pili. Watatu, Mungu akawaambia wazaane wajaze nini?
That is a pure contradiction. Goja sasa pale ni swali.
Ngoja wewe. Huyo mtoto ndio kizazi kienee, sio kuumba umba. Mungu anasema sasa anataka kuumba kwa njia nyingine tofauti ambayo wanadamu hawaijui.
Musa ane sasa.
Sasa mzaane. Sasa Mungu anaona huyu mwanaume nimempa silaha. Hiyo silaha lazima aifanyie kazi. Aifanyie kazi wapi?
Kwa njia ya usawa.
Kwa njia ya uzao. Ndiye akawaambia hawa wawili watawanyika katika ardhi wakazaane, wafanyeje?
Wajaze nchi.
Imejaa
Bado.
bado eh? Kwa nini?
Sababu kazi haijaisha.
Kwa hiyo sasa mwanaume kazi yake ilikuwa awekane mimba na mama azae, ndio mtoto afanyeje?
Haki hiyo ni haki na ukweli.
Ni haki na ukweli eh? Kwa hiyo dunia ifanyeje?
Ijae hadi ijae.
Huko mbele Mungu alimuumba Adamu peke yake, akamuumba Hawa kupitia kwa Adamu. Wewe huoni watu wengine wenye nani kama yako wangekuja kumhoji Mungu baadaye?
Haingewezekana.
Ingewezekana, kwa sababu tayari unanihoji mimi hapa kwamba Kaini alioa wapi.
Na kuhoji jueni mwalimu sasa.
Subiri kwanza, ngoja kwanza, ngoja, ngoja my friend, ngoja my friend. Sasa Mungu alipoona kwamba wanadamu watakuja kumhoji, kwa nini ulitoa mwanaume kwa Adamu, kwa mwanamke kwa Adamu na hakuna mwanaume aliyetoka kwa mwanamke? Wewe ni kama wanadamu wangehoji?
Akili ni nani anaweka ndani ya mtu?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Naam.
Na Mungu hana uwezo wa kuondoa hiyo akili ya kuuliza hiyo maswali ya upuzi kwa Mungu.
Sasa hayo maswali ya upuzi ndio Mungu akayamaliza, akapitia kwa Mariamu, alimleta Yesu bila baba, akawa na mama peke yake, ndio ionekane Adamu alileta mwanamke na Mariamu akaleta mwanaume. Wewe unasemaje?
Hiyo ni haki kabisa. Pale sasa tukiachana nikwambie hivi. Nataka mimi unichunguzie sasa kabla hujaondoka.
Naam.
Kaini, hii jamii alienda kuoa kwao ilikuwa jamii gani?
Ndio.
Kwa sababu pale mimi nikiangalia according to my study, anyway, sitakai kuargue na Biblia au Quran.
Naam. Naam.
Na ndio sababu mimi nataka kufanya uchunguzi zaidi. Naogopa sana.
Kwa hiyo
Unifanyie uchunguzi pale. Uniambie kabla hujaondoka. Kain alipoondoka kwao na baba yake alikaa Adam miaka ingine 60 kabla hajapata mtoto mwingine. Kaini alifika pale mji wa Nodu akaoa pale na akapata watoto watano. Alioa kwa jamii gani?
Kwa hiyo
Kama Adam ndiye alikuwa mtu wa kwanza hii dunia.
ubarikiwe sana mzee wangu, tukifanyaga research na kukaribisha katika Uislamu, utakuwa mzee mzuri kifanyaga research ukiwa katika Uislamu, ndio ujue zaidi kama mimi.
Korani mtanisaidia naye.
Unajua wewe ukishasilimu tu hivi tunakupa Qur'ani.
Sio kusilimu, kubali hivi, kubali hivi. Nifanye uchunguzi na unisaidie kuwa mwalimu kabla sijaingia pale.
Ah, ndugu yangu, umesoma?
Kidogo tu.
Hiyo kidogo ndio nzuri. Elimu ndio ilikuja shuleni ama ya nyumbani ama wewe ndio uliifuata?
Mimi ndiye nilifuata.
Kwa hiyo sasa ili kusilimu ndio uingie chuoni ufundishwe. Wewe unaweza kuingia bafuni na maji yako nje?
Nikuuliza swali eh?
Naam.
Hiyo ni swali lako na mimi nikuuliza langu.
Naam.
Sasa mwenye hili gari nikimuomba aniambie unless you must be my slave nikupee hii gari. Naweza kubali au wewe unaweza kubali?
Siwezi kubali na huyu aweze kukupea gari kwanza atakuuliza kama uko na license.
Okay.
Yeah.
Sasa na mimi nikikuomba Quran niwe ninafanya study muda kwa muda, muda kwa muda, nione ukweli uko pande gani pale.
Unawezaje kujifunza Qur'an wakati wewe si msomi? Huyu anakuuliza license kwa sababu anataka kujua utaendesha gari ama utagongesha gari lake vibaya. Sasa wewe lazima uje usome kwanza, usome kwanza.
Itanisaidia hivi.
Tukusomeshe kwanza, utembee na Qur'ani ukiwa nayo. Hapo sasa unaweza kupanua elimu yako mahali uelewi unauliza. Sasa wewe uelewi kutoka mwanzo mpaka mwisho, utaisomaje Qur'ani wakati huielewi? Lazima kwanza usome ili ndio uweze kutembea na Qur'ani kama unaielewa.
Na unataka watu wengi wa Waislamu sana.
Sana.
Si wapee hii Korani wachunguze sasa, wafanye uchunguzi sasa.
Mmoja ni wewe. Mmoja ni wewe. Mmoja nianze na wewe sasa.
Si basi kueneza Injili ni kupeana vitabu vyenye itatangaza habari njema.
Sasa kitabu kama hii ndio Qur'ani. Sawa? Umewahi kuona Qur'ani siku nyingine?
Nimeona kupitia, lakini sio kuishukua eti nifanye study nayo, lakini wakati na wakati naiona kama vile uko nayo kwa sasa.
Kwa hii Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kimeandikwa kwa Kiarabu na Kiswahili. Kuna ya Kikuyu na Kiarabu, kuna ya Kizungu na Kiarabu. Sasa kuna vitabu vingine naweza kukuitisha hapa ndani, wewe utazitoa wapi na wakati hujui?
Wacha hiyo vitabu, sitaki hiyo, hiyo nitapata nikiingia kwenu sasa. Nikiona njia iko sawa. Lakini mimi kuna kile mimi nataka kufanya study sasa. Unaona eh? Niende pole pole. Hata wewe pengine hukusaliwa kuwa Muislamu. Tuseme ukweli kabisa.
Wanadamu wote pamoja na wewe, subiri kwanza.
Ulienda pale.
Wanadamu wote pamoja na wewe mlikuwa Waislamu.
Sikatai juu mimi sijui.
Ni kuondolewa tu.
Sijaingia kwa hiyo
Huyu anasema hapana. Ngoja tuulize Qur'ani kama hawa wanadamu wote walikuwa Waislamu ama hapana. Tunauliza Qur'ani.
Hapo kwanza umekuja vizuri hapo.
Wanadamu wote.
Na mnaenda injili pale nje.
Nijue Ibrahimu alikuwa na wanawake wawili.
Na?
Mnaenda injili pale nje.
Ibrahimu alikuwa na wanawake wawili.
Tunaenda, si gari ameenda kuchukua twende.
Okay. Juu sitaki mimi kufugia watu wengine huko
Imetoka hivi mara
Tunaenda hapo, tunaenda hapo.
tukae hapa.
Tunaenda hapo na wewe uje ulize maswali. Alafu watu hapa ni waoga, sijui kwa nini. Sijui kwa nini. Wakisikia maswali, hey, alafu wanani wenye kuuliza wenyewe hawajielewi.
Lakini kwa maswali, lakini kwa upande wa maswali pale ukisoma.
Angalia hapa sasa. Jibu lako na wewe na huyu ndugu yangu hapa. Qur'ani inajibu hivi: basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui, kama vile wewe ndugu yangu hujui. Si kweli?
Hiki kitabu ni sawa na kitabu gani kwa Biblia?
Si hujui au?
Ni sawa na gani?
Ni sawa na kitabu gani sasa hiki?
Ngoja kwanza, watu wengi hawajui. Wewe unajua?
Mimi eti mimi ni kama nilitoka
Qur'ani inasema hivi, watu wengi hawajui. Wewe unajua?
Kama mimi nilizaliwa nikiwa Muislamu au nilitokana na Uislamu pale,
Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua?
hata wa sasa sijui.
Aha, ndio maana Qur'ani imekwambia wewe na mwenzako na wengine wote mlikuwa Waislamu. Baba zenu ndio waliwafanya nyinyi muwe Wakristo, ama wengine wakakaa bila dini kama huyu ndugu yetu mpaka sasa hivi. Unasemaje?
Sasa nasema hivi, Ibrahimu alikuwa na wanawake wawili.
Ndio.
Kuna yule alikuwa amekosa mtoto, akachukua msaidizi wake, akamfanya mwana
Ndio. Ndio. Si akachukua. So, ongea vizuri.
akaambiwa chukua huyu uzae na yeye.
Naam.
Ni kweli. Wakati walizaa huyo Hagai alizaa huyo mtoto wake, naona kama dini zilikuwa hapo. Hapo ndipo Ukristo na Uislamu ndio hapo ndipo ilikujia hapo.
Hapana, hii andiko inatuonyesha hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anaumba watu katika umbile la unyenyekevu. Unaona kama Kikuyu ukisema kwenyihia, Kiarabu ni Islam, yani wewe ni Muislamu. Unaona, ni channel ndefu sana mpaka watu tuje kwamba si wote ni Waislamu, ni channel ndefu. Ni lugha tu ndio tofauti. Kwa sababu nikikwambia wewe ni Muislamu, utaniuliza Muislamu ni kusemaje? Alafu kwa Kikuyu utasema ni kwenyihia. Wewe ni mwenyihia.
Nikiuliza hii Korani iliandikwa na nani? Nikuuliza tu.
Hii
Vile tunasikia Biblia kunao wale tunasoma hii kitabu
unataka kujua nani waliandika?
wale waliandika hii kitabu.
Sasa ngoja sasa tukuonyeshe. Maana si tuko hapa kwa ajili yenu, na msije mkasema oh, kumbe Waislamu walikuwa na ukweli wakaacha tukapotea tukakaa hapa injinia bila kusikiza maneno ya Mungu. Sikiliza sasa.
Je, nimekaa na nyinyi 20 maana mnakuwa na siri sana.
Tunaanzia hapa. Sivyo, hakika Qurani hii ni nasaha na ni mawaidha. Basi kila apendaye atawadhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa. Kwanza Qurani imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa huko mbinguni, zilizotukuzwa, zikatakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Wewe unasemaje?
Malaika waandishi wa Mungu.
Hao ndio wanaandika. Wewe unafikiri Torati naye iliandika? Ile umeleta hapa duniani hiyo ni copy, lakini huko juu waandishi ni nani?
Qur'ani imetuambia malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu na ndio wameandika hii Qur'ani. Hii kuja hapa si tuka, unajua copy na ile original ni tofauti. Unajua hivyo?
Na Biblia imeandikwa na
Sasa mimi hapo labda nikuulize wewe nawe uniambie Biblia kaandika nani? Manake katika maelezo ya Mungu hakuna kitabu kinaitwa Biblia.
hakuna kitabu kinaitwa Biblia.
Unayo wewe unionyeshe?
Biblia vile mimi nimesoma kulingana na ujuzi ile niko nayo kidogo.
Unajua ukisema Toyota iko au si ni kweli?
Kweli kweli.
Ukisema hii gari inaitwa Toyota si tutaiona. Sasa wewe ukisema kuna kitabu kinaitwa Biblia, ndio mimi nimekuuliza kwa sababu Mungu katika Qur'ani hajasema alipeana Biblia. Eh?
Pale nitamsaidia kujibu hiyo swali.
Ngoja kwanza mimi nimuelezee Qur'ani inatuambiaje. Ndio
Na mimi nitamsaidia kujibu hiyo swali lako.
wewe unalo eh? Unalo jibu?
Nitamsaidia kujibu hiyo swali lako.
Hamna shida. Kama wewe una majibu yake ni sawa. Angalia hapa Qur'ani inasema hivi, amekuteremshia kitabu kwa haki. Hii Qur'ani eh? Sawa eh? Amekuteremshia kitabu kwa haki. Tuko pamoja eh? Kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake. Yaani hii Qur'ani inafuata, ina maneno mengine ambayo yanakubaliana ile vitabu vilikuwa kabla ya hii Qur'ani. Vitabu hivyo Mungu anatuambia na aliteremsha Taurati. Musa alipewa kitabu kinaitwaje?
Torati.
Kwa hiyo Qur'ani imesema kweli.
Ni kweli?
Haya, na akateremsha Injili. Yesu alipewa kitabu kinaitwaje?
Nani Yesu? Sijui.
Injili.
Injili.
Yesu alipewa kitabu kinaitwa Injili. Kwa hiyo Daudi naye akapewa kitabu kinaitwa Zaburi. Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Nani alipewa Biblia?
Biblia sasa
Na ilipewa nani hiyo Biblia?
sijasikia hakuna.
Sasa ndio maana mimi nikakwambia mimi sijui Biblia ilipewa nani.
Lakini Biblia si mkusanyiko wa hiyo nini yote.
Mimi najua kumbe ni mkusanyiko.
Wa hiyo vitabu yote.
Mkusanyiko haiwezi kuwa yenyewe.
Huyu akaandika, huyu akaandika, ikakusanywa ikakuwa Biblia.
Ukiingia ndani ya bookshop utakuta vitabu vingi tu. Sawa eh? Kwa hiyo mkusanyiko ukisema Biblos maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Ndani humo unaweza kukuta vitabu vingi tu vya aina tofauti. Kwa hiyo sasa ndio nikauliza huo mkusanyiko wa vitabu tofauti nani alilete?
Ni Mungu, niseme ni Mungu tu.
Unalo andiko?
Hapana.
Hakuna eh? Haya. Sasa mnasemaje ukuwe Mwislamu wewe mzee? Tatizo lako nini?
Mwislamu?
Ama unaogopa kuachwa na bibi?
Hapana, siwezi ogopa. Lakini unajua mimi nilizaliwa nikakuta mamangu na wale nilikuta wameenda huko mbele wanaendelea na kwenda kanisa hii na kuendelea na Kristiano. Kwenda ile shule nilienda nilifundishwa na Ukristiano.
Ndio.
Toka hapo nimeendelea na watoto wangu hata wao wote nawafundisha hivyo.
Ndio.
Sasa siwezi badilisha dini, lakini najua Mungu, tunaomba Mungu mmoja.
Sasa hawa wazazi umewahi kuwahoji kwamba hii dini ya Ukristo mlitoa wapi ama wewe uliingia tu ukafuata?
Sasa unajua hapa kama hapa tuko hapa kuna kanisa mingi sana. Sasa unasikia kama ni hiyo naendaga PCA, unasikia ilitoka huko Thogoto. Unasikia? Sasa unaona wewe unafuatilia ile kitu sasa kama saa hii
Hebu leta hii Biblia hii. Nimekuuliza hivi, hawa wazazi wako ulikuta ni Wakristo. Umewahi kuwauliza huo Ukristo ni nini ama wewe uliingia tu ukafuata ukaanza kuwafuata hivyo?
mimi niliendelea kufuata na nikaendelea kusoma, nijisomee hiyo Biblia nijue.
Na unajua Yesu anasemaje juu ya watu kama wewe?
Sijui.
Haya, ngoja nikuonyeshe. Ngoja tumuulize Yesu. Kuna ndugu yetu hapa anasema yeye alikuta baba yake ni Mkristo na yeye akafuata akaendelea na hayo maneno mpaka leo hata ajui sasa walitoa wapi. Sasa wewe unamshauri namna gani mtu kama huyu ambaye yeye amefuata tu yale ambayo aliyakuta na wazazi wake? Katika kitabu cha Mathayo 15:12 inasema hivi. Tuanzie hapa. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando, yani pando ni yale maneno ya Mungu, kila pando asilolipanda Baba yangu aliye wa mbinguni litang'olewa. Wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwingine watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hiyo sasa wewe ulikuta baba yako ajui, babu pia alikuwa ajui, Wewe ukafuata tu na yeye naye. Sasa nyinyi wote, wewe, babu, mama, mkaingia shimoni wote wawili, watatu, hata si wawili, sasa ni wengi tu. Wewe uone hapo, wewe ungetafuta elimu ili uweze kuendelea vizuri kuliko kufuata baba. Unaona umepotezwa na baba, ukapoteza watoto, na watoto pia watapoteza watoto wao, kwa sababu sasa hivi ukiulizwa Ukristo nini huwezi kuelezea kwa sababu hujui ni kweli uongo.
Najua kiasi.
Ukristo ni nini? Ukristo ni nini?
Kristo ni dini, tuseme hiyo ni dini.
Oh, Ukristo ni dini. Kwa hiyo kwa hii kitabu,
Ile unaenda unakuta kuna Kristo, kuna Hindu, kuna hiyo ni dini.
kwa hiyo hii kitabu hichi kitabu unachokifuata wewe, nikitafuta neno Ukristo ni dini ndani ya hichi kitabu nitapata?
Hapana, huwezi pata.
Kwa hiyo hakuna.
Hakuna.
Na sasa kama hakuna, wewe ulitoa wapi na ukafuata? Si ni sawa na kuwa wewe ni Mkenya alafu unafuata katiba ambayo si ya Kenya?
Hapana. Hapo hapana.
Si ndio mimi nakuuliza tu.
Aha.
Hapa kwa hii Biblia umesema neno dini ni Ukristo, hatuwezi pata. Si ni kweli?
Huwezi pata.
Na sasa kama huwezi pata, wewe ulitoa wapi ndio ukaifuata na haiko kwa kitabu cha Mungu?
Unajua vile nilikuta kikiendelea lazima uendelee tu.
Kwa hiyo vile uko hivi, kwa vile uko hivi mzee wangu, vile uko hivi sasa, huko mbinguni Mungu hajui nini? Ukristo. Mungu anajua Ukristo.
Hapana.
Ndio maana hakuna kwa kitabu
Hii yake.
yake. Kwa hiyo sasa kama Mungu hajui Ukristo, wewe unafuata nini wakati Mungu mwenyewe hajui Ukristo na wewe unakuja kuniambia mimi wewe ni Mkristo? Wewe huoni kama unamkosea Mungu?
Hapana, sikukosei.
Sasa mimi nakualika katika Uislamu, maana umeandikwa ndani ya Qur'ani. Ukiniuliza wapi imeandikwa Uislamu ni dini ya Mungu, nakutolea, maana ni katiba. Mungu hawezi fanya mambo kisirisiri mlango wa nyuma. Kitu kama kiko kiko, ufuate ile kitu unaona na macho. Unaona kiko. Maana sasa hii hujui kama unapelekwa wapi, hujui. Wewe unasema tu nilikuta baba yangu anafuata. Baba yako naye tukimuuliza atasema alikuta babu yake anafuata. Babu yako naye ukimuuliza atakwambia nilikuta baba yangu anafuata. Unaona eh? Sasa mtaenda mpaka huko mwisho.
Utaenda mpaka ufike.
Hiyo yote ni giza, ni channel ya giza. Na wewe ukiulizwa na watoto wako, baba, ulitoa wapi mambo ya Ukristo, utasemaje?
Nilisoma tu kwa Biblia.
Wakikwambia baba, tutolea andiko Ukristo ni dini, utatoa?
Hiyo achana.
Ndio maana Yesu anasema hivi katika 22:29. Yesu anakumbusha maneno haya ni mazuri, nafikiri hapo ndio utafika mwisho. Na kama kuna swali lingine liulizwe. Anasema hivi
Niko nalo moja, lakini
moja fupi, tunaenda uwanjani. Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wake Mungu. Kwa sababu wewe huna andiko Ukristo ni dini, alafu unafuata kitu ambacho hakijaandikwa katika kitabu. Ndio Yesu anasema nyinyi mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wake Mungu. Unasemaje hapo?
Unajua ndaenda nikierevuka kiasi kiasi.
Kiasi kiasi eh? Ubarikiwe sana. Sasa nafikiri utafungia hapo tuende uwanjani. Ama unasemaje ndugu yangu?
nilikuwa na swali fupi kidogo, nafanyia biashara pale, lakini nitakuja, sijafuga.
Tuende uwanjani maana kuna watu wanatungoja. Okay.
Ninakuwa na swali moja hapa na ranichaga sana. Nasikia mkisema Paulo alikuwa mtume, na mimi kuangalia kwangu na kufanya historia yangu ya yani kufanya study kwa historia, naona Paulo kama alikuja muda kiasi tu mrefu mrefu baada ya Yesu kuondoka.
Ndio. Ndio.
Paulo ni nani alimfanya mtumwa?
Paulo kwanza si mtume, ujue hivyo. Huyu alikuwa ni kibaraka wa Roma ambao alitumikia Waroma kwa kuua wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hakuna siku hata moja ye Paulo amewahi kuwa mtume.
Kwa hivyo ina maana pale Paulo ile kazi yeye anasema alikuwa anafanya siyo ya haki.
Si ya haki, wewe ngoja usikie, kama hata wewe mwenyewe utanisaidia tuone kama ni ya haki katika kitabu hichi cha Matendo 26:9. Alafu wewe utanisaidia kama ni haki.
Kati alianguka.
Sio kuanguka, kwani kuna wakati aliamka? Wapi?
Anasema ni mtume, Na kwa list ya
Wewe sikiza kwanza. Manabii wote
Paulo.
apostles na disciples sijawahi patana na yeye huko.
hayupo na hawezi.
Alikuwa ni wakati aliangushwa na Yesu akawa macho.
Sikiliza kwanza hapa. Ngoja tusome kwanza hapa.
Alikuwa anaitwa Saulo.
Ngoja tusome hapa.
Ndio akaitwa Paulo.
Anasema Paulo ndiye anaongea, sio sisi. Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikayafanya hayo Yerusalemu. Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu. Na yeye alitoa idhini hao wauawe, yeye ndiye alikuwa anaweka kidole.
Nalitoa.
Akaendelea akasema, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu na kuwashurutisha kukufuru, nikiwaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Wao wanasema ati aliokoa, yani kuanguka, aliokolewa na Yesu. Ngoja usikie, tumuize Paulo.
Aliokolewa na Yesu.
Paulo umeokoka? Paulo yeye mwenyewe aseme. Wewe usimsemee. 7:14 Warumi inasema hivi, kwa maana twajua ya kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Anasema ameuzwa chini ya.
Na dhambi.
Tuendelee. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo, ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kwamba ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo ndani ya Paulo kuna nini?
Kuna dhambi.
Sasa aliokolewa wapi kama ako na dhambi?
Sasa hakuna mtu hata sisi tuko na dhambi.
Sasa hii kitabu wewe unasema aliokolewa, na hii kitabu Paulo anaandika tayari wewe anasema ameokolewa, na yeye anasema ako na nini?
Ako na dhambi.
Na dhambi, eh? Kwa hiyo sasa
Juu Yesu alisema kila mtu ni mtenda dhambi. Ukisema utendi dhambi unamfanya Mungu.
hatukatai huyu mzee.
Kwa hivyo lazima Paulo angesema mimi hata mimi ile nafanya
Sasa ukishaokoka unakuwa tena na dhambi.
Lazima upatane nayo.
Sasa kuokoka kuna maana gani?
Hakuna aliyeokoka kabla siku ya kiyama haijafika.
Kuokoka. Hakuna.
Hakuna yeyote
Huyu mzee ako kweli, maana anasema hapa duniani hakuna mwanadamu anaweza kuokoka kabla kiama haijafanyaje?
Tuko kwa dhambi. Kukufe haijatimika.
Kabla kiama haijafanyaje? Haijafika, si ndio? Na sasa kama kiama haijafika, ina maana hata Paulo hakufanyaje?
hakuokoka sababu alikuwa kwa hii dunia tu.
Hakuokoka.
Haya. Sasa nafikiri mzee wangu, kwa sasa tutakutana pale uwanjani ili uje ulize swali lako la mwisho, alafu ndo uingie katika Uislamu mzima mzima ili uweze kuipata haki na uijue kweli ili uweze kufuata njia ambayo ni ya Mwenyezi Mungu.
Lakini nimeomba Koran, munisaidie na Koran, na kama nikuuza muniuzie.
Wewe usio na wasiwasi. Wewe ukija pale kwa uwanja, ukija kwa uwanja, nisikilize kwanza, ukija kwa uwanja njoo zungumza mambo ya kupewa Qur'ani.
Mimi niko na haja na kufanya study, lakini kuna kitu sitafanya.
Mbona usio na shida, zimejaa tu msikitini, utapewa
Swali ni hili, nitapata
Qur'ani. Ukija ndio tunasema ukija kwa uwanja tutakueleza viongozi wa hapa, maana si tukiondoka si tutakuacha na viongozi wa hapa, tutahakikisha tumetoa amri upewe Qur'ani.
kwa hiari yenu wewe mwenyewe kama mwalimu sasa, na kama damu, na kama haki yangu ya kiroho imekuonelea wewe, kwa nini wanituma kwa yule?
Mimi kwa sasa sina, lakini nikiambia imamu, kuna imamu mmoja ni huyu hapa, kuna yule mwingine, wahakikishe huyu mzee amepata Qur'ani, utapata.
Haya, asante.
Sawa eh? Haya. Karibuni sana. Kwa hiyo ndugu watazamaji, nafikiri hiyo ni dawah mitaani, na tulikuwa tukizungumza na wazee wenzangu hapa ili tukijadiliana mambo ya Mwenyezi Mungu. Umesema unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Macharia.
Oh, Macharia. Tulikuwa na mzee wetu Macharia. Wewe mzee, mbona umenitoroka hata bila kuniambia jina? Umenitoroka bila kuniambia jina. Tulikuwa na mzee mmoja hapa anaitwa John Shege.
Nisema mimi naitwa John Shege.
Kwa tumezungumza tu mambo mazuri, tumetatua yale ambayo walikuwa na shida nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, Mungu atawaongoza. Tunaenda sasa kiwanjani na watakuwa Waislamu wazuri tu, wamtumikie Mungu. Na imamu, nafikiri hawa watakuwa watu wako. Kisha ile Qurani wanasema tutakuachia mambo ya Qurani ili wewe wazee waweze kusoma Qurani. Wanasema wasome kwanza Qurani. Sasa sijui wewe imamu unasemaje kwa hayo ambayo yako.
Mimi nitajaribu nione kama nitaweza kuongea na imamu hapa engineer. Saizi hizi nitaenda nimuulize kama kuna zile vitabu amebakisha, Kama hajabakisha tutajua namna venye ataweza kufanikiwa aweze kupata kitabu cha Qur'an inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo mzee, unataka Qurani pia hata wewe?
Hata mimi nataka moja.
Asante sana. Kwa hiyo tutaenda kwa uwanja inshallah, tutamuuliza imamu kama ako na akiba huko, mtapewa Qurani ili mjifunze funze kidogo kidogo, alafu ndio uweze kufanya maamuzi vile umesema. Sawa mzee wangu?
Hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli kabisa.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani.